Na mkakati wa makusudi ili kuweza kushusha bei ya bidhaa na kupunguza ugumu wa gharama ya maisha. Kwa hiyo tunawaita Watanzania wote wa dini zote, wa makabila yote, wa vyama vyote na wasio na vyama waje kwenye maandamano.
Jeshi la polisi jukumu lake kubwa la msingi la kikatiba na la kisheria ni kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo katika maeneo ya nchi hii. Lakini kazi kubwa nyingine ya kikatiba na kisheria ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu kutendeka. Baada ya kuwaona katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akitangaza kwa kutumia vyombo mbalimbali kwamba tarehe 24 lazima atafanya maandamano. Jambo hili tumelifuatilia kwa karibu, na leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tulimuita katibu mkuu wa chama hicho, lakini akatuma ujumbe wa naibu katibu mkuu akiwa na wenzake, na tumewahoji na kufanya nao mahojiano mbalimbali kwa kina kulingana na swala ambalo walilitangaza. Mimi nikiwa na maofisa mbalimbali wa kamisheni mbalimbali, baada ya kuwasikiliza kwa kina na sisi kufuatilia kwa kina dhamira yao, na kwa sababu walituletea taarifa yao kimaandishi, sisi hatujakubali au kukataa maandamano hayo. Majibu yao tumekubaliana kwamba tutawapa kimaandishi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Narudia, kikao kile tulichokaa nao kwenye kituo cha polisi cha Kati, tukiwa tunafuatilia taarifa mbalimbali na matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi wa chama hicho, tumesema tutawapa taarifa zao kimaandishi kama wao walivyotuandikia kesho tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Wanatambua hatujawaambia maandamano yapo au hayapo, kwa sababu walituandikia barua kwenye himaya zao, na sisi majibu watayapata kwenye himaya walizoandika barua hizo, ambapo hapo utakuwa ndio mwongozo wa nini kinafanyika, huku tukizingatia swala la kiusalama na maslahi ya taifa kwa ujumla. Nimezingatia masuala ya kiusalama, nimezingatia maslahi ya taifa, nimezingatia swala la amani, na majibu yao watayapata kesho.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.